Kwa majina naitwa Sabrina Komba, mimi ni Public Relation Officer wa kampuni ya East Africa Commercial Logistics Center. Na katika maonyesho haya ya 49 tuko hapa Sabasaba kwenye banda letu kubwa kabisa. Nje tumeandika banda la China ama China Pavilion. Ukifika hapa utapata fursa ya kujionea bidhaa mbalimbali zinazozalishwa kutoka nchini China, lakini pia kukutana na manufacturer mbalimbali kutoka nchini China. Na katika jengo hili kuna viwanda zaidi ya 100 vimefika hapa. Kwa hiyo unapotembelea maonyesho haya 49, tafadhali usisite kuja kwenye banda letu hili kuona fursa zinazopatikana hapa. Kwanza sisi maonyesho haya kuattend ni sasa hivi ni mara yetu ya 5, na tumekuwa na tutaendelea kuwa wadhamini wakuu wa maonyesho haya sasa hivi takriban mara 5 tena. Na kwa Watanzania tunawaahidi kwamba watapata huduma sahihi na huduma bora kabisa, hasa kwa wale wafanyabiashara na wale ambao wanatamani kujifunza mambo ya biashara. Karibuni sana hapa kwetu.
Ni manufaa gani mnapata kama wadhamini wakuu kutokana na maonyesho haya?
Okay, kwanza tuna maeneo mengi ambayo tunapata hapa na maeneo hayo tunayatumia katika kuwaalika wamiliki wa viwanda waweze kufika hapa, kuwatoa wafanyabiashara wakubwa China waje kukutana na wafanyabiashara ambao wako Tanzania. Lengo ni kuunda tu uhusiano kati ya nchi hizi mbili katika sekta nzima ya biashara. Lakini zaidi ya hapo kujitangaza, kwa maana sisi kama kampuni tuna miradi mingi ya kimaendeleo ambayo tunaifanya, ikiwemo uwekezaji wa soko kubwa la biashara lililopo Ubungo, bus terminal pale ya zamani, na katika kile kituo kuna maduka zaidi ya 2000 tunayoachia kwa wafanyabiashara ndani ya Tanzania kwa ajili ya kufanya biashara. Kwa hiyo hii ni fursa nzuri kwa sababu jengo letu ni la East Africa. Hatuja target tu ndani ya Tanzania bali nchi zote zilizopo Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Tuna hizi sehemu za camping equipments, kuna tenti, kuna viti kama hivyo mnavyoona. Kwa watu ambao mnapenda mambo ya camping, watu ambao mnapenda mambo ya utalii, kwa karibuni hapa mjipatie, na vinauzwa kwa bei rahisi sana, huwezi hata kuimagine. Yes, lakini mbali na hapo tuna kiwanda chetu kikubwa kabisa kizuri kinaitwa Imaraya. Hapa tunazalisha mabegi ya aina mbalimbali. Yes, mabegi ya shule kama unavyoona, lakini pia mabegi ya kusafiria.
Okay. Yeah.
Kwa ni wakati mzuri kwa sababu tunajua watoto wanarudi shule. Tafadhali karibuni sana muweze kufika hapa, na mabegi yetu ni bei rahisi. Haya mabegi yanaanzia 18,000 na kuendelea. Kwa yes.
Haya mabegi umesema ni kuanzia 18,000 na kuendelea. Unaona ubora wa hili begi 18,000. Hii ni ofa au?
Yes, ni ofa kwa katika msimu huu wa Sabasaba. Kuna vifaa hapa, lakini watu wa tools na nini, kuna vitu mbalimbali vinavyopatikana hapa, na nafikiri kuna wataalamu ambao wako hapa wanaweza kujibu maswali zaidi kuhusiana na vifaa hivyo.
Naitwa Bwana Octavian Kimaro. Nafanya kazi kwenye hii kampuni inaitwa Hakusan, ni brand lakini ni actually inaitwa East Africa Hardware and Tools. Kwa hiyo tuna building materials lakini pia tuna tools. Tunauza vifaa mbalimbali, kuna nyundo, tindo, hayo mabeleshi wengine wanaita shovels kwa Kiingereza, lakini pia tuna water gauge ambazo ni pima maji za kwetu ni zile nzuri kabisa za Smart. Zinapatikana kwa wholesale peke yake, tunauza jumla tu. Na bei zetu ni nafuu kabisa. Kwa hiyo sisi tunapatikana Vingunguti, jengo la Skymark. First floor.
Sawa, nimeona hapa kuna nani mbalimbali.
Hizi zinaitwa
Hizi zinaitwaje?
adjustable range. Hizi zina milimita 100, kuna kuanzia milimita 600, milimita 700 kwenda juu. Hizi matumizi yake kwa zile bolti ambazo zinakuwa hazina specific spanner, unatumia hii kwa sababu yenyewe iko flexible, ina vary.
Yes. Okay.
Inategemea na nani unaotaka kufungua. Ehe. Kwa hiyo unatumika kukazia.
Sasa uimara wake ukoje na hii inauzwa shilingi ngapi?
Uimara wake uko vizuri, na kwenye package hizi tunafanya package tano, piece tano.
Okay, zinakuwa pisi 5.
Zinakuwa piece tano kwa sababu ya uzito.
Ni kwa shilingi ngapi hizo pisi 5?
Hii inakuwa ni 380,000.
380,000.
Ndio.
Naam, 380,000. Karibu Mtanzania unufaike na bidhaa mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Sabasaba.
Yes, na hiki ni kiwanda chetu ambacho kinapatikana kitu Ringhang Group kutoka nchini China. Nao pia wameleta products zao za tambi hizi ambazo unatakiwa tu kuchemsha maji ya moto, baada ya dakika 3 ziko tayari kwa kuliwa. Kwa hiyo zinapatikana hapa kwa jumla na rejareja pia. Yes. Hizi zimeletwa kutoka China, zinazalishwa China kama unavyoona kiwanda ni Shandong, kiko nchini China. Ya, na zinazalishwa kule China Shandong na zinaletwa Tanzania. Kwa hapa zimekuja kama sample kuonyesha kwamba vile ambavyo kiwanda kinazalisha, lakini mbali na hapo tuna hizi sample pia tunaziuza. Kwa mtu akihitaji kununua rejareja tunamuuzia, Lakini pia Tanzania kwa jumla pia anaruhusiwa kuuzia.
Naam, ndio maana yakaitwa maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Ndio maana yakaitwa maonyesho ya kimataifa ya Sabasaba. Asante sana.